Wakati wa Mwalimu Nyerere mwaka 1974.
Ndio,
Kabla ya hapo mkoa wa Rukwa ilikuwa ni wilaya,
ndio,
wilaya iliyokuwa mkoa wa Tabora.
ndio,
Baadaye wilaya hii ikahamishwa ikapelekwa mkoa wa Mbeya,
naam,
na baadaye mwishoni mwishoni wilaya hii ikataka kupelekwa mkoa wa Kigoma,
ndio,
na Mwalimu akasema hapana, nafikiri ni wakati Rukwa Sumbawanga wakawa na mkoa wao.
sahihi,
Ndipo ikaamuliwa kwamba wilaya za Sumbawanga,
naam,
wilaya ya Mpanda na wilaya ya Chunya ziwe kwa pamoja mkoa wa Rukwa.
ndio.
Baada ya kutamka hivyo, serikali ikaanza kutafuta mahala makao makuu yatakuwa wapi.
Ulikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa mwaka 1972 na 73.
Asante, hapo hapo.
Na baada ya kuanzishwa hiyo tamko, ndiyo kaanza kutafuta mahala ambapo makao makuu ya mkoa yangekuwepo.
Ndio, asante. Ni viongozi gani waliokuwa wanapambana kwa miaka hiyo kuhakikisha vyote hivyo vinapatikana sehemu husika, hasa wilaya?
Ni sisi sote tulikuwa tunatoka mkoa huu na hasa marehemu Dr.
Okay,
Mzindakaya, wakina Mzee Kipele walikuwa wabunge wakati huo, na baadaye wakina mbunge Mwanansao, naibu waziri wakati ule, na alikuwa naibu waziri, na wote kwa pamoja basi tukasema ni vizuri Rukwa au Sumbawanga, Sumbawanga in particular ikichanganywa na Mpanda na Chunya ziunde mkoa wake, na mkoa huu ukaitwa mkoa wa Rukwa kwa ajili ya ziwa la Rukwa.
ndio, ndio, okay, okay, ndio, Rukwa.
Hiyo ni kweli watu wa Mwalimu, nimekuwa chairman wa kamati ya maazimio ya workshop iliyokufanyika Shinyanga.
Mm,
World Bank walisaidia workshop kubwa ya mazingira tukaifanyia pale Shinyanga mwaka 1982.
mm, mm, okay,
Mimi nilikuwa chairman pale na vile vile Mwalimu akaniteua kuwa chairman wa kamati ya wezi wa ng'ombe mkoani kwake Mara, kwenda kuorodhesha wezi wa ng'ombe ni nani kule.
mm.
Kwa hiyo tukatengeneza ile, tukamletea Mwalimu akafanya mambo aliyofanya, kukawa amani.
Ah, kwa mingi sana. Ndio. Mm.
Vile vile nimekuwa chairman wa Chamber of Commerce mkoa wa Rukwa, nimekuwa chairman wa TASO, Tanzania Agricultural Society, kanda ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Iringa, Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Katavi pia na sasa hivi mimi ni mwenyekiti wa Rukwa Environmental, taasisi isiyo ya kiserikali ya Rukwa Environmental Management Society.
Mbeya, Rukwa, Katavi pia. Mm. Naifahamu inafanya vizuri. Mm.
Kuzeni lazima kuji.
Mm.
Kwa hiyo
Mm. Mwisho mimi ni kushukuru mzee wangu, tumeongea mengi na tunatamani pia, binafsi natamani pia sana kuendelea kuzungumza, na hapa naweza nikasema bado hatujafika hata nusu, maana una madini nimekuwa niki
ndio ndio
kuokoa muda, lakini pia tukushukuru na kwa Wanarukwa na Watanzania kiujumla, unawaambia neno gani?
Ninachoweza kusema kwanza ni kufanya kazi kwa bidii.
Naam, ndio,
Sote tu vijana wamfanye kazi kwa bidii vijana.
ndio.
Ninakerwa na kauli zinazotokea za kusema serikali itawaletea maendeleo.
Mm, mm,
Serikali haileti maendeleo kwa wananchi.
mm.
Serikali inajenga fursa
Kwa wananchi.
kwa wananchi.
Sasa wananchi ni wa kutumia fursa zile.
Fursa hiyo ili waweze kujikwamua.
Ndiyo, hakuna kiongozi anayeleta maendeleo kwa wananchi.
Mm.
Kama ni kiongozi, kama ni serikali, analeta fursa kuwezesha nyinyi wananchi kunini.
Mm.
Kwa hiyo matangazo, kiongozi anasimama, tutawaletea maendeleo.
Sahihi.
Maendeleo hayaletwi na mtu yeyote, ni kila mtu anajiletea maendeleo yeye mwenyewe, hayaletwi na mtu yoyote.
Hayaletwi na mtu yoyote. Mwenyewe.
Siku hizi naona kuna maneno mengi sana ya aina hiyo.
Sahihi. Mm. Ukiona mna
Sasa ukiona hiyo, na baadhi ya vijana pengine wanaamini kwamba kuna kiongozi ataleta maendeleo, jambo ambalo si tunazidi kuchelewa, tunacheza bao, tunachelewa, tunacheza kamari, kamari zimeenea.
jambo ambalo sio, tunajichelewesha. Mm.
Sasa taifa unaoingia kwenye kamari, matangazo ya pombe yamekuwa makubwa zaidi kuliko nini, watu wanywe pombe, watu wafanye nini. Ukienda kwenye kila TV matangazo ya pombe, ya watu wanywe pombe, watu wafanyeje.
Mm.
Hakuna tangazo zinalohimiza watu kufanya kazi.
Kufanya kazi. Na mapombe hayo ndo anapelekea sana vijana wengi kupoteza maisha.
Hayapo matangazo. Ndio, ndio unakuta klabu zimejaa kabisa na udokozi unakuwa mwingi kwa ajili ya tamaa hizo, kwa ajili ya kujimwamba fai, uonekane huko wapi, kumbe hela sio zako, ni hela za watu wengine.
Mm. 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 Mm.
Unaona, unajisahau.
Unajisahau, unakuja unapotea.
Kwa hiyo hakuna anayeleta maendeleo ya wananchi.
Mm.
Wananchi wanajiletea maendeleo wao wenyewe, tena mmoja mmoja.
Wao wenyewe.
Tutabeba wachache mno, lakini tuna vijana katika maeneo yao, wana ardhi yao vijijini kwao, vijiji vimepangika.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unatazama mkoa wa Rukwa, tuna vijiji vizuri kabisa na vijana wote wako kule.
Mm.
Sasa kama tukiwawezesha wale vijana walioko katika vile vijiji wale wakaondoa umaskini ulioko kule, tutakuwa tunajenga better life today kuliko building tomorrow.
Mm. Mm. Umaskini. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Ni sawa na kutwanga maji kwenye kitu.